Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Frida Amani mwenzangu kwenye utumishi huu wa kuhabarisha, kuburudisha na mambo kama hayo.
Oh yeah. Naam.
Sema sasa hivi yuko kwenye kipindi fulani, inabidi akae uweke ujana na utu uzima kidogo, kwa sababu Amplifier ni show fulani hivi ambayo mixer vitu serious na vitu vya infotainment.
Naam. Kidogo. Infotainment. Kwa hiyo yes.
Hiyo shifting ya kutoka kwenye burudani zaidi ya 100% mpaka kwenye infotainment imekuwa ngumu ama ni rahisi? Mimi nikisikiliza hewani naona unafanya vizuri sana Frida.
Asante sana, asante sana bro. Yani coming from you. Mwenye shughuli yako.
Kwa sababu wakati mwingine Millard ana mambo mengi, anasafiri, hayupo, unashika show mwenyewe.
Yeah.
Si mchezo hiyo, it's not easy.
It's not easy na sio kitu ambacho nilikuwa na kihisi au nakiwaza.
Yeah.
Yaani sikukiona kwamba kinaweza kikafanyika, lakini kimefanyika na nimependa. Unajua uzuri wa show kama ile naowatangazia ni watu ambao wanaelewa kuna vijana, kuna aina fulani ya watu, na hawa wao ndo ninawapelekea. So nahisi wamekuwa rahisi kunipokea, sijui ni hivyo, lakini mwanzoni nilikuwa nahisi labda nitakuwa sana entertainment entertainment, but siku hizi naongelea, kwa mfano kuna kipindi kilifululiza naongea watu wamepata, huyu amepata ajali huku, amefanya hivi sijui huku, amefanya hivi, mpaka nikasema, hey, I never thought nitaweza kuzungumza kwenye show ambayo ni heavy kama hii, but God is good na thank you.
Yeah.
Watu wanasema pia wamependa, so yeah.
Yeah, absolutely. So sometime keka wa mama umepita pale baraza la mawaziri, mtu kabadilishwa mkuu wa wilaya, wakurugenzi sijui nini.
Inakubidi ujue.
Lakini I think inakukuza pia hata just the way unavyofikiria vitu na nini.
Of course. Of course. Inaniruhusu.
Sema Frida una akili wewe.
Asante. Hivi nayo.
Wewe una akili, uko vizuri. Yaani IQ yako imechangamka.
Asante, asante. Inabidi pia ujifunze baadhi ya vitu kwa sababu reality ni kwamba nilikuwa sivijui. So unaingia unaanza kuelewa, unatakiwa, kwa sababu utakuja kukutana na mawaziri ambao unazungumza, unawazungumzia kila siku, umjui ni waziri fulani anafanya kitu gani.
Yeah.
Aya, umekutana naye unashindwa hata kutengeneza conversation kwa sababu mimi sio tu mtangazaji, sio tu msanii, lakini pia mimi ni mtu ambaye na represent jamii, ndo kauli yangu, natangaza hiyo, yani na champion jamii yangu.
Yeah.
Sasa hawa watu naoenda kukutana nao wanabidi waone kwamba okay, so this person can be a voice. Na unajua uzuri wa kuchampion jamii, unahitaji kuwa mwanasiasa, unahitaji kufanya nini, unahitaji tu kutambua kwamba mazingira haya hapa nikitumia sauti yangu kwenye upande huu inaweza ikafanya mabadiliko na ikasaidia.
Yeah.
So unajifunza, na najifunza sasa hivi na nimekubali kujifunza because najua sijui vitu vingi.
Yeah.
So I learn a lot. Ni mtu kabla sijafuatilia kitu lazima nikijue deep. Nimeanza kusoma zaidi vitabu. Zamani nadhani tumeshafanya interview nikakwambia shule ilikuwa sio kitu nakiangalia, ila huwezi amini mimi niko narudi shule.
Yeah.
So it tells you how the situation is right now. Na mtizamo wangu naona okay, kumbe kuna vitu vingi sijui.
Wow.
Nakutana na watu ambao IQ zao, mitazamo yao, of course unakuwa unajua vitu vingi kwa sababu unajifunza. Na wanasema kama haujapata exposure ya kusafiri kwenda sijui nje huko ukatazama vitu vinavyoenda, read books, kwa sababu kwenye vitabu wale wenye exposure wanakupatia.
Yeah.
So I've been doing that, inanisaidia mimi pia. Kwa kuna conversation naweza nikakaa na mtu nikapiga naye akaona hawa anajua, no, I'm reading about it.
Yeah.
Yeah.
Unasema unarudi au umesharudi shule? Ni plans ama tayari?
Yani iko sasa, sijui niseme tayari iko on.
Aha.
Yani hapa ninavyozungumza.
Shule rasmi, formal, kufanya mitihani darasani au unafanyaje?
Yani shule kabisa, nitafanya mitihani.
Okay.
Of course nitakuwa si, kwa sababu sitaweza kwenda chuo kukaa chuoni, lakini nitakuwa najifunza jioni ile online classes kupata ujuzi zaidi na zaidi.
Yeah. Unasoma nini Frida sasa?
Nasoma mass communication humu humu ndani.
Okay. Humu humu ndani kwetu.
Baadaye nategemea kusoma environmental conservation, but for now nasoma mass communication.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mazingira?
Mazingira kwa sababu ni kitu ambacho nina passion nacho sana sasa hivi. Nimejifunza kuhusiana na mazingira. Zamani nilikuwa nikisikia watu wanasema mazingira mazingira, nilikuwa nahisi ni uchafu tu ambao tunauona nje au tunafanya nini, lakini mazingira sasa hivi yana play a major role in our life.
Yeah.
Kwa mfano kitu kidogo tu, plastic.
Kwa mtizamo, kwa research ambayo imefanyika 2021, 22, 23 pale, research inasema plastic zinasababisha hadi ugonjwa kama kansa. So unaona hiyo ni mazingira. Do we see it that way? Tunaichukulia lightly, unaona mazingira tu ni vitu vya kawaida kawaida, lakini kuna vitu kama hivyo. Kumbe kule kwenye plastic kuna microplastic, vile vidogo vidogo, chembe chembe ambazo zikiingia zinatuletea matatizo. Climate change inavyoendelea kutokea, maisha ya watu, droughts kila siku, kimbunga kinaitwa nini, Hidaya, kinakuja na nasikia ni heavy.
Yeah. Kuna majina funny sana.
So those things tunazisababisha sisi wenyewe na hatuna nyumba nyingine.
Yeah.
Reality ni kwamba environment tulioko nao, earth ndo nyumbani kwetu, so we need to protect it. So kutokana na hilo nimeona about time for me kujifunza pia hiyo, kwa sababu tayari ninafanya, nazungumza kitu kama Kisiki Hai, ile kujua kwamba natural resources zinaweza zikafanya mazingira yetu yakawa sawa tukiziprotect na vitu kama hivyo. So now I go deeper to learn more. Yeah.
Oh yeah. Turudi kwenye radio.
Yeah.
Amplifier ni show ambayo inaonyesha namna ambavyo teknolojia inaweza ikafanya vitu kwa kurahisisha mambo kabisa.
Of course.
Mnatangazia mkiwa Palm Village pale kwenye studio za Ayo, lakini mnasikika Clouds FM.
Yeah.
Wewe mwenyewe are you not fascinated na hiyo technology? Kama vile mko pale mjengoni but mko sehemu nyingine.
Dunia imebadilika sana. Hii conversation tulivyopata nafasi ya mimi na Millard kwa pamoja tukawa Marekani, tulivyokuwa tuna rekodi na ukiwa huko unavyosikia inavyo sound, nilisema dunia inavyokimbia sijui tunaidaka vipi.
Yeah.
Na tunashukuru kwamba kuna technology, kwa sababu sasa hivi ukiweza kupata kile kitu clear vile ambavyo inavyo sound anywhere else, unaweza ukapeleka taarifa yoyote popote pale duniani. Na it's also very scary.
Yeah.
Unajua kuna sehemu au tuseme nchi labda machafuko yanatokea na unasikia kabisa taarifa haziwezi kuja hata Tanzania pale, sijui social media zimekatwa, hizo tunazisikia sana.
Yeah.
Kile kitu kinakufanya kuona kwamba okay, so they know if wanaweza kuzima hichi kitu wanaondoa kabisa taarifa. So kuweza kuona teknolojia ambayo inaturuhusu kupeleka taarifa kwa ukubwa vile kirahisi vile ni a blessing, lakini at the same time kuna katatizo fulani, tukicheza vibaya na teknolojia inaweza ikatuletea shida baadaye.
Yeah.
So for now I am very happy tunaweza kufanya kitu kama hicho. Mimi na Millard tunarekodigi sehemu mbalimbali tu, alafu ni rahisi na analeta na project inakuwa vile vile na ina sound vile vile perfect.
Yeah.
Ni kitu very interesting kwa kweli, na nadhani pia mashuleni tusome sana technology sasa hivi.
Absolutely. Yeah, I see.
Yeah.
Mimi kuna vitu ambavyo navifanya teknolojia inanisaidia na shangaa.
Of course.
Right, kazi inakuwa easy sana.
Easy kama sasa hivi mimi unajua nimekutana na Vingereza vingi vigumu sana hivi karibuni.
Yeah, hatari. Watu wanavipiga, wanavinyosha.
Yani inanisumbua multilateralism. Najiuliza hichi kitu ni kitu gani, toka nazaliwa sijawahi kukiona. Nakutana na AI hapo, nimeingia sijui ChatGPT faster tu inaniambia ni hivi.
Yeah, inanyosha vizuri.
Jana tu nilikuwa kuna conversation nilikuwa naisoma, namwambia Frank, mbona hii conversation ni ngumu sana, hebu ngoja niiweke kibongo bongo nijaribu kutafsiri nielewe anasema kitu gani.
Yeah.
So ni sehemu nzuri sana, inatusaidia kujua vitu vingi, kuturahisishia kufanya kazi zetu kwa haraka. Video siku hizi zinavyoeditiwa, unashangaa mtu anataka HD yake anavyoifanya hata kwenye CapCut haya na Pro yake, kwamba ina clean kila kitu.
Yeah.
So exciting sana.
Kufanya kazi na Ayo ni experience aina gani? Kwa sababu ni moja kati ya, unajua the guy ukiangalia apart from yeye kuwa ni media, lakini yeye kama mtu individual, namba zake ni kubwa za kushangaza.
Massive. True.
Unaona, sababu naona mtu pekee ambaye anakuja close kwake ni Linda Ikeji peke yake, lakini the rest hapa Afrika hamna ambaye anafikia huu ukubwa alionao yeye kama individual na pia kama media in terms of numbers.
True.
Kuwa naye kwenye kipindi kimoja, how does it feel?
Ah, it's crazy. Ngoja nikupe story. Unajua wakati mimi nakuwa nyumbani Arusha, tukuaga tunaangalia sana ITV.
Yeah. Yeah.
Yaani nadhani watu wengi sana kipindi kile taarifa habari ndio ilikuwa ni kila kitu.
Yeah.
Na wakati tunaangalia ITV, Ayo Alikuwa kila akitokea tu, mimi na mamangu mdogo anasema yule mjomba yenu.
Mjomba wenu.
Yani kama ndo mume wake. Yani mimi yule mjomba yenu.
Ah.
Sasa we were very young. Haukuwa unotice anamaanisha kitu gani mjomba yetu yule pale. Sasa kuja kupata nafasi ya kukaa naye, alafu nikafanya naye kazi, tukaondoka kwenye kufanya kazi tukajenga friendship.
Okay.
Kwanza ni mtu sana, yani unaweza ukaka, yani usipokuwa unatumia akili vizuri unaweza ukahisi uko level naye moja, na hiyo itakuwa biggest mistake you do, kwa sababu he makes you feel like hivi vyote vinawezekanika, lakini ukiangalia in reality sio kitu kirahisi.
Comfortable. Yeah. He's there.
Ni mtu mkubwa sana, ana experience kubwa sana, anajua vitu sana. Alafu kitu kingine ambacho I like from him, si yani bado hamu yake ya kufanya kazi ni kubwa, yani kuzidi watu wengi ambao tunakaa nao, yani ni kama ana njaa all the way.
Yeah.
Sana jiuliza, kuna hadi anawambiaga punguza njaa baba, it's too much bana. Ni TikTok baba. Kwa ni mtu ambaye ukikaa naye you get to learn so much from him, kwa sababu humbleness yake inanifanya naye pia amenifungulia.
Yeah.
Kanifungulia sana. Yani mtu anaweza akaniambia fanya hichi, tufanye hichi hivi. Mimi nikiwa na jambo langu naliona hili hapa linahitaji mtu ambaye anaweza akanisaidia, kwa sababu yeye ana experience ya kufanya kazi na makampuni kibao, kibiashara zaidi.
Yeah.
What do you think I should do hapa? Na hiyo niliona hata kwa Mina, alitoa kwa Millard. Alikuwa anamuuliza hapa tuambie kiwango gani, tufanye nini. So anaweza kukusaidia hiyo ukapata urahisi zaidi. So it's the same thing for him ambao ananifanyia mimi. Yani naweza nikamuuliza vitu fulani akanisaidia, alafu pia ameamua kuwa bro, mtu rahisi sana. Yani hata tukiwa tunataniana unajisahau kabisa kwamba huyu Millard Ayo ujue huyu mtu mkubwa kichizi, sio mwenzangu, because he's very successful, but he doesn't act like that.
Huyu sio mwenzangu lakini. Yeah, very true.
He's very easy. Yani mimi natamani Mungu akinibariki niweze kuwa na huo humbleness wa kwake, wa kumfikia.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. So, research yangu inaonyesha kwamba wewe ndio mtangazaji kwa sasa au katika kipindi cha miaka mingi sana, mtangazaji pekee ambaye ameweza kuendelea kuwa hewani akiwa na kipindi tena cha kila siku weekly, na muziki wake unaendelea kama kawaida pasipo kuathiri each other hizi zote.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Mara nyingi sana watu naona ukishakuwa kwenye radio peke yake watu hawawezi wakakuchukulia serious kwenye muziki.
Yeah, wanaona kama wanatania.
Ukiwa kwenye muziki na ukawa kwenye media tena, watu watakuwa nakuwa hawezi wakakufananisha na Sky, yani kwamba Sky ndio anaofanya kila siku unajua.
Yeah, true.
Lakini wewe ni tofauti, yani kwenye radio, kwenye amplifier unafanya vizuri sana, lakini huku kwingine kwenye muziki unafanya tena, unafanya vitu vikubwa kuzidi hata wale ambao wako wanafanya muziki 100%.
Thank you.
Nitakwambia why nimesema hivyo, lakini nataka tu nijue why wewe umeweza kuvipeleka hivi vitu viwili vyote pasipo kuathiriana.
Yeah. Okay, nadhani kikubwa kilichoanza, watu wengi kwa mimi walianza kunitambua kama mwanamuziki, na nikatengeneza watu kunipenda, watu wa aina fulani. Mi yani napataga hizo, mi nampenda Frida tu, yani napenda tu sanaa yake, napenda anavochana.
Yeah.
So wale watu kuja kuwaletea kitu kingine hakikuwa shida, walini accept. Alafu watu wapya wakaja wakarealize, okay, kumbe huyu mtu anafanya hivi, afu mbona yuko serious na kitu chake, so let's just support anachokifanya. Alafu kingine ambacho ni naweza nikasema kimenisaidia sana ni kuto kuchukulia hata kimoja poa.
Yeah.
Yani vyote napambana navyo vile vile. Yani energy yangu ambayo nasema nataka kwenye kuweka kwenye mziki ni same energy ambayo nataka kuweka kwenye utangazaji. Yani kama unaniona na invest kwenye mziki, hata kwenye utangazaji na invest hivyo hivyo. Kinaweza ikawa tofauti labda hela, huku labda kwenye mziki tunaweka hela nyingi sana labda, lakini kwenye utangazaji na invest pia my time, my head, akili, nijifunze, nijue, ili niweze kutengeneza kitu ambacho watu wanaweza wakakielewa.
Yeah.
Lakini kingine ni kujua kabisa from day one nilijua as long as ninafanya mziki, utangazaji utakuja kuleta tatizo. So nilijua kutokea mwanzo. Kwa hiyo nikajitahidi sana kutengeneza pia connection na watu ambao wadau wanaweza kusupport mziki. Nikatengeneza connection nao, wakiniona Hawaoni mtangazaji peke yake, wanaona huyu ni rafiki yetu na anaimba afu anatangazaga, so inakuwa rahisi hata wao kunisupport. Nadhani hiyo ndo moja ya vitu ambavyo vimenisaidia.
But I think kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba talent pia, kwa sababu ungekuwa msanii wa kawaida tu
Yeah. True.
pamoja na kuweka jitihada zote hizo isingesaidia. But you're really good, yani kwenye muziki, kwenye rap hatari kabisa, kwenye utangazaji noma kabisa.
Thank you. Asante. Asante bro.
So hiyo pia inasaidia.
Asante.
Kwa hiyo don't take it easy kahisi kwamba inaweza kufanyika. Pengine wengine walishindwa kufanya hivyo kwa sababu ukiweka kwenye mizani unaona, mbona kwenye radio anakuwa noma zaidi, kwenye muziki amepwaya, kwenye muziki noma zaidi, kwenye utangazaji amepwaya. But wewe kama ulivyosema, nimependa hiyo siri yako kwamba vyote kwanza unachukua muda kama ungekuwa mwanaume basi una wake wawili na wote wanaridhika.
Yani I make sure they're both happy. Yani jamani, mimi nawapenda wote, tutulie. Yani najaribu kufanya hivyo. True.
Oh yeah.
Yeah.
That's awesome. So nikwambia kwamba umeweza kufanya vitu vingi ambavyo hata wengine ambao wana muda wa kufanya mziki all the time wameshindwa kufanya.
Yeah.
Mojawapo ni live session yako.
Yeah, thank you.
Hii nimekuambia mara nyingi sana na nitaendelea kukuambia kwa sababu ile ni masterpiece.
Asante bro. Thank you so much.
Recording ile, wow.
Thank you.
Shout out kwa Wanene kwanza.
Mad love, mad thing.
Pamoja na timu yote. Kwanza ile bendi ulikusanyaje ukaipata pamoja?
Okay, so ile band ni, unajua kitendo sisi live tulikuwa tunatamani kufanya muda mrefu sana. Mimi na team tumewaza, kwa sababu moja ya experience kubwa ambayo niliwahi kuipata, niliwahi kutaka kufanya festival. Nilikuwa naomba nafasi kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kufanya festival, na ilikuwa inafanyika Ufaransa ile festival, na nilimpata mtu wa ndani ambaye angekuwa na uwezo wa kunisaidia.
Okay.
Akaniuliza, unayo zo live performances? Nikaa sina, nikakosa ile festival, na probably ile ingekuwa ni mlango wangu wa kunifungulia kuona vitu vingi sana.
Yeah.
Sasa hivi kumbe kuna vitu tuvichukulie serious na ni vikubwa kiasi hichi. So what do we do next? Tukapeana ka time fulani, hebu tutafute watu ambao tunaweza kwa pamoja tukakaa, wanamuziki wazuri, yani kila kitu wanajua mziki, lakini pia they want to do it. Unajua unaweza ukawa kuna wanamuziki wakali sana tunawafahamu, lakini mziki una maumivu, kwa hiyo mtu anachoka, yani hataki kuwa invested kwenye kutengeneza kitu kizuri, hana time. Hebu tutengeneze hawa watu. Ndo tukawatafuta Bwana Frank meneja wangu, tukaconnect na Baraka Hesabu, huyo ni mwalimu pia wa muziki, sasa hivi hayuko Bongo, ambaye ndo alikuwa anapiga piano pale.
Yeah.
Sasa yeye ana band ambao wanafanya nao kazi. Ndo kwenye kutengeneza kile kitu tukakipata kile ambacho tunakiona.
Hao sio watu wachache kweli hao?
Ni wachache, kuna wachache of course kama Baraka, Ima Gripa.
Yeah, Maki Ima Gripa. Yeah.
If imagine talent kama Ima jamani. Ima yenyewe unajua ni kiboko.
Na balaa sana. Sinaonaga anachokifanya kwa nani, kwa Joel Lwaga.
Na balaa sana. Of course, na Paul Clement amefanya sana nyingi kwenye mambo ya gospel.
Yeah. Yeah.
Tukasema tutafute watu wenye vipaji kama vile, ndo tukakutana nao, tukatengeneza, tukakaa. Na nakumbuka mara ya kwanza naingia kutengeneza nao, the way nadhani hata wao pia walivyokuwa wananichukulia. Unajua mara nyingi msanii nataka kupiga live, lakini unataka kupiga live gani? Yani you need to have a voice ambayo unataka kuipeleka. Yani unataka kupeleka sound gani mtu akisikia aone there's magic. Na mimi nilikuwa nimefanikiwa kusikiliza wasanii wengi ambao mimi nawakubali wanafanya live kwenye level ya juu sana. Kama hapa Afrika, Sampa the Great, ukisikia sound yake anavyopambania ile sound, yani na ndo hicho kitu kila nikimsikilizaga nasema Mungu wangu, tunafanyaje nifike at least kwenye level ambayo alioko hapa Afrika.
Kama nani?
So nikawatafuta, nikawasikiliza, tukasikilizana, nikasikia wanachotaka kukifanya na nini. At the end of the day nikamwambia mimi naelewa nyinyi ni wanamuziki na mna uwezo mzuri sana kutengeneza muziki mzuri. Hizi ni ngoma zangu ambazo nilizo nazo. Let's build something upya. Tutengeneze kitu kipya kabisa, kila mtu akisikia aone wow, this is new. Kama Madam President. Ukisikia original Madam President na hii, you can tell it's totally different.
Yeah, na hii
Kuanzia percussions zinavyopigwa, yani kila kitu mule ndani tofauti, gitaa lake walivyolibeba noma kabisa.
pale kwenye wakati sasa Madam President ndio umefunga, So kuna muda mrefu pale beat inapigwa ile pale, alafu unaongea, kila mmoja unawapa shout outs pale.
Nampa mashavu yake.
That part I see ikaonyesha kwamba ese Tanzania unajua mziki kumbe tunao.
Yeah.
Ni just kuona kuwatambua tu hawa watu na ukaweka pamoja mkafanya na ukagharamikia hicho ambacho nataka kukifanya.
Hatari. Na gharama lazima ujitolee.
Yeah.
Yaani sio rahisi kwa sababu kuna time pale kubwa, mazoezi ya kutengeneza ile kitu.
Rehearsal ulitumia muda gani?
Ile ni kama wiki 2.
Du.
Kwa sababu rehearsal mara ya kwanza tulikuwa tunataka siku 3 tu. Kwenye akili zetu hauwezi kutengeneza kile kitu ndani ya 2 days.
Kagundua haiwezekani. Kweli?
You can't. Kabisa.
Hizo wiki 2 kila siku.
Inabidi iwe kila siku. Mnakutana, mnatengeneza, 3 hours to 2 hours.
Masaa mangapi? Okay.
Yeah. Lakini mostly 3 hours. Na ni lazima, yani huwezi hamtokipata. Na hata pale unajua mimi pia nikisikiliza naona ukali yes, lakini najua bado kuna vitu ambavyo vinabidi viongezeke vifanyike.
Yeah.
Yes, unaona bands kwa mfano wakina watu kama kina Burna Boy ambao wanafanya muziki na live, wana perform, tunawapenda.
Yeah.
Unadhani rehearsals zao zinachukua muda gani?
I see normal.
Wale watu wanajuana kabisa.
Unaona kama Asha performance yake ya nini ya Super Bowl alianza rehearsal mapema sana.
Yeah. Noma. Wale sio tu rehearsal, wanafanya nini na mazoezi mili ikae sawa, sijui nini.
Yeah.
Unaona wanavyochukulia muziki serious.
Hatari sana.
Sasa unaenda kushindana vipi na watu wanachukulia muziki serious bila?
Perfection tu utapata kwao.
Oh, noma, sio kitu kirahisi. Kwa wale ni yani I was so blessed kufanya nao kazi. Alafu pia na wao nadhani naamini walinipenda pia. Kwao wakasema tutengeneze kitu kizuri. Yani kile kilikuwa ni kitu chetu. It wasn't my thing.
Yeah.
Yani ulikuwa ukimuona Baraka anavyoipiga ile piano, ukamwangalia Ima anavyopiga drums, yule drummer. Pata nafasi usikilize watu wengine wakiwa wanapigiwa drums, alafu msikie Ima anavyonipigia drums pale.
Yeah.
Ah, you could tell kuna utofauti mkubwa sana. Anataka kutengeneza kitu fulani. Alafu kuna vitu vingine hata mimi nilikuwa nakutana navyo pale, kama mwishoni, Madam President ile inavyomalizika ile vibe, Ima guitarist, kuna ile sound aliipiga pale ulikuwa ukisikia ile, nilikutana naye pale, kwa ile ni shangwe langu lilikuwa ni original.
I see. I look surprised.
Ile surprise haikuwa kwenye rehearsal kwamba ametengeneza kile, yani ile pale ule mziki ulivyokuwa juu na vibe tulikuwa tunayo pale watu wote, ikatengeneza kile kitu. I was so grateful. Nina plan pia kufanya more, yani ile ni mwanzoni tu.
Oh, okay.
I want to be that artist. Nataka niweze kutengeneza kwa msanii ambaye na uwezo mkubwa wa kuperform live.
But ile kitu ile au inakuchukulia muda, inakuchukulia pesa na nini.
Yes, sana.
Why ukaamua kujitesa hivyo?
Siamini ni kujitesa. Kwanza mimi kusema la ukweli, naupenda mziki sana, yani I love it kutoka kwenye nafsi yangu kabisa.
Yeah.
Yani nadhani kama nikichinjwa leo hapa chwa inaweza ikatoka
Vinatoka vile vialama vya mziki vile.
vya mziki vinatoka.
Yeah.
Napenda sana mziki, hilo la kwanza. La pili, kila kitu kina target. Leo mimi nitafanya mziki wa kurecord studio kuachia mpaka lini? Nataka kufika nao wapi? Yani where do I want to go? So for me, nataka nije ni perform kwenye big festivals. That's the dream. Nataka kuenda kuperform nchi mbalimbali. Ili niweze kufanya hivyo, live music haikwepeki. Na haijalishi ni haijafikia watu kiwango gani, ni as long as mimi nakitengeneza kile kitu na kinanijengea mimi profile, ni unyama kabisa. So hiyo investment, yani hata siumii. Ile siku wakati tuna shoot zile hela zilikuwa zinatoka, kwa sababu kuna zingine zawadi za pale za ghafla ghafla. Niligombana na Frenki, niligombana na kila mtu, nilikuwa nimenuna, lakini imagine nimeingia studio and that's what we did.
I see.
That's love.
Kimsingi pesa imetumika ambayo ungeweza kufanya kitu kingine kikubwa tangible, achilia mbali ile.
Of course, pesa imetumika. Wakakiona vizuri tu na maybe kingenisaidia, yani sijui kama ni biashara, labda ningekuwa na kabiashara kangu kingine noma zaidi.
Yeah. Yeah.
Kama nimeamua kuringishia kwamba na uwezo wa kubadilisha magari, probably ningekuwa na kagari kangu kingine.
Absolutely.
Ni investment kubwa, lakini that's how it's supposed to be. Na hiyo investment nakumbuka mimi nilikutana naye hiyo siku wakati tunashoot, kwa sababu ile tumeshoot mara mbili. First day ya shoot Set iliharibika.
Ah.
Alikuwa a open pale, yani alikuwa anataka kunifungulia, Mina ndo alikuwa anifungulie, yani karibuni na nini na nini, lakini ikafeli ya kwanza, ikabidi kesho yake tena.
Mi nasa. Yeah.
So wakati tunazungumza na hisi tunapiga story, akawa ananiuliza ni kiwango gani, nadhani kwenye akili zake alikuwa labda nadhani labda kama milioni 5 hivi au nini. Nilivyomtajia, hela mbona nyingi hivi, kwa nini unafanya hivi, hata tungesafiri. Niambia.
Yeah.
Na ndo pale akasema, sio mtu naupenda muziki ya.
Unaupenda mziki. Kwa kitu unachokipenda, kuna namna unauridhisha moyo wako, hiyo hela huoni hata kama ni kitu.
Yani uone, na hata sasa hivi yani ndo tayari nishapita, nishakifanya, nasikia raha na yani labda ile hela ningefanyia kitu kingine ingekuwa ishamalizika, lakini ile ni kitu ambacho mi nitakuwa nacho hata kama hakitofanya kitu leo ambacho au jana, lakini naamini kesho yake kinakifanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Anyone ambaye atachukua time yake leo akaenda akasikiliza akaona, kwa sababu reality ni nini sasa hivi Afrika, as much as we are doing it, tunapambana sana mziki kusogeza mbele, live music pia Afrika sio kubwa kiasi hicho useme kwamba wasanii wengi sana wote ni official they do live music, ni wachache.
Kweli.
So ndani ya hao wachache nimo.
Yeah.
That's a big deal. Kesho mi naamini yani si hata sijaumia kwamba ile ilitoka, na hakika tu itarudi somewhere somehow.
Kama hujatazama inaitwaje?
This Is Me Live.
This Is Me Live ya Frida, na kuwekea link kwenye description ya interview hii.
Yeah.
Nenda katazame na utashangaa kwamba Tanzania tunaweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu sio kitu ambacho umekizoea wasanii wetu wakubwa wakikifanya, hata kwenye mashow makubwa ambayo yanafanyika kila siku. You don't get that.
Yeah. Thank
Hebu nenda kaisikilize. Hii unaipata kwenye matamasha ya watu wa gospel peke yake.
you. Naam.
Yaani huko ndio wananyoosha hivyo.
Na wale wanaimba, kumbuka hiyo ni hip hop, na hip hop unajua inapigwa tofauti eh?
Unaona, eh? Yes, ili iweze kuipenda, maana hii sio reggae bana, sio zouk, ni hip hop live na unapenda unachokisikia.
Hey.
Safi sana.
Noma sana. Thank you bro, thank you so much. Asante kwa support pia, yani it means the world.
I mean, unashindwaje kusupport talent kama yako Frida?
Thank you, thank you,
Yaani endelea kutupa ufahari.
thank you.
Endelea kuipambania culture.
Asante, asante. Hey. That feels good.
So, sasa hivi kuna mabifu yanaendelea mengi sana. Bila shaka unajua Marekani kinachoendelea.
Yeah.
By the way, comeback ya Kendrick unaonaje?
Kendrick, eh? Hatari, Euphoria.
Mi naona watu kama wako na default judgment.
Yani kwa nini?
Yaani mashabiki wa Drake, trash, si nini.
Ah, trash, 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 trash.
That's hard, eh?
Drake mwenyewe najua akiwa huko anasema, ah, ataniua. Yani, utafanya kolabo ngapi mpaka uwe we feel kama we ni mweusi yani, we.
Huyo jamaa akili nyingi.
Kendrick, unajua Kendrick ni rapper noma sana. Alafu Kendrick anaandika sana.
Sana sana. Yeah.
Alafu Kendrick ameanza kumdisi Drake sio leo. Alikuwaga tu hajamtuma straight kwamba kama hajampata.
Hajampata tu.
Sasa hivi kampata na amemtandika vibaya mno. Kamtandika kwenye flows tofauti tofauti. Ile unajua ile ule wimbo una kama beat sijui tatu sijui nne.
Noma.
Sasa kwani ufanye nini?
Kaanza na blues kwanza.
Eti yani mimi sitaki bwana. Kendrick madness yani. Lakini ni nzuri unajua sana kwenye hip hop nini kuweza kutengeneza hicho kitu na kukipata eh.
Yeah.
Very interesting.
Yeah.
Yeah.
So my question ilikuwa ni kwamba hapa Tanzania female rappers ni wachache sana.
Yeah.
Unaona? Na pale juu pale it's only you na Rosa.
Yeah.
Hamjawahi kupata tension kutoka kwa mashabiki na kiasi ambacho mkataka kugombanishwa, mchukiane, mtoane ma diss track na nini? Sababu naona kama vile you guys are peaceful, sio? Yeah.
Zamani hiyo tension ilikuwepo. Lakini nahisi tumekuwa, alafu baada ya kukua tukaona hii Tanzania hii bado mziki wa hip hop kiukweli, as much as tunajitahidi sana kupambania, yani watu wasanii wanaofanya hip hop kiukweli, yani kufanya hip hop Tanzania ni kuipambania sana, yani unajituma, una push, una push.
Sasa ukifikia unapush huko, anza sasa tena kugombana na watu, una lose focus, unataka kuelekea wapi?
Yeah.
For me personally niliona, sasa nataka kitu gani? Yani kama leo hii niko nahangaika hivi kwa ajili ya muziki wangu, nataka kufanya kitu hichi na hichi, afu bado nianze tena kwanza kumfikiria fulani, nianze kugombana naye. No, to me haikuwa. Yani mimi kama J. Cole jamani. Yani mimi sitaki kabisa ugomvi na mtu.
Yeah. Utaki shida.
I am a cool soul.
Unataka uwe na usingizi mzuri.
Niwe na usingizi mzuri, nitengeneze mziki wangu mzuri, iwe hapo. I think with Rosa pia, zamani hiyo tension ilikuwepo, ilikuwepo, ilikuwepo. Tukaja tukakutana, tukafanya kazi pamoja.
Yeah.
Mi na Rosa tuna ngoma nyingine ambayo ni kali kweli, bado haijatoka na itatoka.
Ah.
Yes.
Ya nani?
Ya kwangu. Nimeshafanya za kwake. Tuka realize, let's just do music, let's just do it. Kwa sababu hata hao wanaojidai wanajitushindanisha hawatusaidii kitu.
Kweli.
Au sio kwamba baada ya hapo what?
Yeah.
Lakini mi kitu kingine pia, mi ni champion wa wasichana sana. Like I want to see girls win. Hasa nikitaka kwa leo hii unanisikia Sky, jamani tumpiganie binti, binti anatakiwa kufikia ndoto hizi hizi na hizi, alafu kuliko huyo Rosa Ree na kitu chochote sio chochote. Hapana, I can carry.
Unakuwa haufanyi unachohubiri. Yeah.
Yes, I can carry hivyo vitu. For me, J. Cole in the building. No ugomvi na mtu, sitaki kabisa.
I love it.
Yeah. Na Rosa ni talent noma kabisa.
Lakini ni hatari. Ah, yule ni mtu hatari. Unajua ninyi wewe na Rosa, ni sahihi kabisa kuwaita tu ninyi ni wasanii wa hip hop, sio msanii wa hip hop wa kike.
Of course. True.
Yaani ni kwamba hakuna utofauti, na actually ukiwa mzembe mzembe, hawa wawili hawa wanakutoa, wanakudhalilisha.
True. Hakuna. Big time, big time. Kwa sababu unataka kutuambia wewe unaweza kutakwambia kitu gani noma hicho ambacho kitatufanya sisi tutashindwa kukifanya.
Yeah.
Kwenye level gani? Yani sijui, labda unaweza ukafanya kwenye level gani, lakini afu kingine pia sisi nimeona tuna uwezo wa kujaribu vitu vingi. Yani we are not scared, hatu carry mimi ni mgumu, hii hapa inabidi iwe hivi, sijui tamaduni iwe hivi, sijui kaa hivi.
Yeah.
No, we do everything we can do. Tunafanya ile sanaa and that's beautiful.
Yeah, and speaking of your fact, ukitembelea page yako ya Instagram, ukiangalia post unazoweka, very clean.
Yeah.
Kwanza una designer nani, Frida? You have a designer?
Nina stylist.
Una stylist?
Shaka ananivalisha. Yeah.
I say shout out kwa sababu anakupendezesha sana.
Shout out to Shaka. Asante sana.
Yani uko na unapendeza, yani page picha ziko zimenyooka vizuri sana.
Thank you so much. Thank you so much.
So hicho ndio kitu ambacho umekizungumzia kwamba ukiwa sio kwa sababu ni msanii wa hip hop basi ujiache sana, uwe mchafu mchafu au page iwe nini, lakini very clean.
Yeah.
Yani mimi nahisi waga unajifikiria mara mbili sana kupost picture.
I do, I do, I do. Yani na kuna post kwa mfano unaweza kaa wamenishoot sehemu kasikia kina Frank, wewe unataka tu kila kitu kionekane kimependeza vizuri, sehemu hii ni content. Naambia wewe content kwako, but to me hata watu wanaoniangalia wanaonipenda wanaona okay, huyu Frida leo imekuaje?
Yeah.
I want to be able watu wakitizama wa enjoy kile ninachokishow na nini. Lakini jamani, mwangalia pages za wenzetu.
Kama
Pages za wenzetu huko nje za nje wanavokaa pages zao wasanii.
ziko clean sana.
You can tell what they want to sell.
Yeah.
Yani mtu akienda kama huyu msanii ni rapper, sijui ni mwakilishi wa jamii, yani unaweza ukaona vitu vyote hivyo vinaapia pale kwenye ile page.
Yeah. Kabisa.
Let's try and do that too. I am doing it. Na kwangu mimi naona inanisaidia.
Yeah. Inaonekana. Why nimekuambia hivyo? Kwa sababu hicho ambacho unataka kukiachieve umekiachieve because tunakiona.
Thank you. Asante.
Very good.
Asante, asante bro.
Very clean.
Asante. Sijui umwambie na Frankie.
Kitu gani ambacho Shout out kwa Frank. Mina naye pia yuko clean sana. Kuna kitu umejifunza kutoka kwake bila shaka pia.
Kwa Mina, Mina mmoja namwambiaga kila siku.
Mina.
Mina ni mtu mwingine ambaye unajua Mina, mimi na Mina wakati nakutana na Mina, alikuwa wote tulikuwa tunajitafuta. Bado hajapata nafasi kubwa ambayo akaipata. Akaja akapata nafasi kubwa zaidi. Alipotoka BBC akaenda Clouds. Akawa maarufu zaidi. Lakini cha kushangaza, Mina ambaye tulikuwa naye kwenye hustling na huyu Mina sasa hivi Utofauti wao unajua unakuja kwenye kitu gani?
Yeah. Watu wawili tofauti.
Utofauti kwao ni kwamba you can tell amekuwa, ame experience sana vitu vingi anavipata kwenye maisha yake, lakini spirit yake, ile hustling yake, uwezo wake wa kufanya vitu hivyo hivyo.
Sana. Vile vile.
Mimi na Mina tunaweza tukatoka, mimi na aibu. Mimi na aibu. Mina anaweza akatoka hapo, akatembea kutokea hapo mpaka barabarani na wala asiwaze atakutana na nani, atamuona nani, she's that easy. So mimi hicho kitu nakipenda kutoka kwake kwa sababu kinatufanya, kinatu ground, kinakufanya uone no, bado hujafika huko unapotaka kufika. Pambana zaidi, usiishie hapa, usijione umefika sehemu fulani. Alafu pia kumpata rafiki ambaye mko wote kwenye industry moja. Industry ina vishawishi vingi na vitu vingi sana.
Yeah.
Usipompata mtu akaye kuambia hapa tusifanye hichi kitu hakitotusaidia, unaweza ukaona mbona hao wengine wote wanafanya, mbona kama wengine wote wanatajirika, kwani sisi tunashindwa nini? Alafu kikakuletea matatizo. So to have a friend like her, to me it's a blessing.
Mko tight sana. Last time tumekutana kwenye event ya Infinix, mlikuwa wote.
Hey, yeah. Yeah.
So that means mko tight kiasi hicho. Very good.
Tuko tight, tuko tight. Yeah, of course sio kwamba tuna hang all the time, lakini mimi sidhani kama inaweza ikapita sio siku, masaa, mimi na Mina hatujachat, hatujaongea DM, yani na siku mtu akashika DM zetu ndipo ambapo Tanzania tutakuwa tumeimaliza, itabidi tuhamie nchini.
Ah. Kwa nini?
Unajua kwenye DM na mtu ambaye ni shoga yako mnatumiana kila umbea.
Yeah.
Imekuwa hivi, imekuwa hivi. Sasa mtu aje akaona, tunabidi tutafute pa kuhamia.
Wow.
Yeah.
Interesting sana. Kuna picha moja kubwa sana, I think umeipin.
Yeah.
Uko na salimiana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukaandika picha hii ina maana kubwa kwangu na binti wengi wenye ndoto.
Yes.
Just wake up na kupambania ndoto yako. Kuwahi kuwaza kuwa na rais mwanamke, lakini pia rap kwa wanawake ilikuwa ni kitu kigumu sana kupokelewa. Mabinti kucheza mpira ilikuwa ngumu, ila guess what? Kwenye picha hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiteta nami, Madam President, Madam President wa rap.
Yeah.
Hiyo moment ilikuwaje?
Ile moment ni heavy sana. Hii ni ya pili.
Ya mara ya pili kutana naye.
Mara ya pili kutana naye. Na hii mara ya pili ndo alikaa, akanisemesha. Yani kuna dakika pale tulipiga story. Sina kumbukumbu tuliongea vitu gani, kwa sababu pale unaongea nini? Yani ndio kweli nakubali, sijui unaelewa.
Yeah. Unaitikia tu.
Lakini ni moja ya vitu vinanipaga raha sana kwenye maisha yangu, kwa sababu the way nilivyokuwa napambana kupata nafasi, nilivyokuwa napambana kusema mimi nafanya hip hop, ile struggle yote ile, hiyo sehemu ili prove kwamba hip hop inaweza ikafanya vitu vikubwa tu vizuri na bado muziki. Yani hii to me ilikuwa like you have made it, umeweza kutengeneza nafasi yako, umepata nafasi, unaweza ukakaa na baba yako sasa hivi ukamwambia baba, mimi mwanamuziki zamani nilikuwa ukikutana na mimi ukaniuliza unafanya shughuli gani, nitakutafutia vitu vingi sana ninavyovifanya.
Yeah.
Nianze kujielezea, nikapata utangazaji, nikaanza kusema mimi ni mtangazaji, nikawa naogopa, naona kama nikisema mimi ni msanii kama itanipunguza nguvu hivi. Lakini nowadays
Yeah, unaosema kwa sauti yote.
mimi I am a rapper. So tu msanii ni rapper, uniambii kitu. So ni because of these things.
Yeah.
Yani ni kuna vitu, kuna kweli tunaviota. I can tell you, nimeota kuja kukutana na Lauryn Hill. I can tell you, na naamini nitakutana naye. Nimeota kuja kufanya mafestival makubwa duniani ambayo yanajulikana, sio Coachella manini. But haikuwa kwenye akili yangu wala kuota kwamba nataka nije nikae na rais nikutane naye. But it happened na imetokea. Baraka zaidi ya hiyo ni ipi?
Na ukaperform mbele yake siku ile.
Na nikaperform mbele yake 2 times Ikulu.
Yeah.
Sidhani kama kuna wasanii wengi wa hip hop wamefanya hivyo.
Wachache.
Wachache.
Tunajua tu wakina Mrisho Mpoto ndo kila siku wanakuwa wanapata hiyo access, lakini rappers ngumu sana.
Na sio hip hop, ni ngumu. Ni message gani unaenda kupeleka pale? Kwa sababu tayari hip hop ina image fulani, it can't be corporate.
Yeah.
Na nashukuru hata wakina weusi walikuwa wanasema hip hop for corporate world. Sisi ni kwa jina walikuwa wanajiita sisi ni marapa wa corporate, kama tunaikumbuka ile kauli yao.
Wanasema ni Favorite wa Samasoko or something like that.
Sijui unaelewa. Ile unajua inasaidia kubrand tofauti, kubadilisha mtizamo.
Yeah. Ni kweli.
That's a big deal.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa inaonekana haiwezekaniki. Kwa mfano, kuperform kwenye show unakutana na rais, unamwambia kitu gani, unaperform kwake kitu gani ili aweze kukuelewa, akaona wewe sio muuni. Watu walokaga wanaomzunguka rais, watu wote waga wamekaa sura wako serious na kazi zao, wasomi sana.
Yeah.
You need to have something more. We na ukisikilizaga, mi nasema kila siku, Madam President, if you listen to it, I am not only saying anything kuhusiana na rais, sisemei tu kwake, naisemea kwa mabinti. Ile ni inspirational song, ukisikiliza the message mule ndani, namwambia binti can be anything. I'm not saying rais wetu katufanyia hichi, katufanyia hichi, katufanyia hichi. Nasema mabinti tunaweza kuwa chochote kile. Mimi ni Madam President wa rap, yeye ni rais tunamtizama ni Madam President wa Tanzania hii. You can be Madam President kwenye kitu chako.
Moja ya vitu vingine vilivyoongeza CV yako utumbuiza kwenye hii inaitwa UNEA 6.
Yeah.
Hii kwa nini hii?
So hili ni hadi nasikia raha.
Yeah.
Ni baraza la mazingira.
Ah, ndio maana unasomea mazingira. Kumbe connections zishaanza kunani, eh?
Mambo hayo.
Ehe.
Ni baraza la mazingira ambalo lilifanyika headquarters za sehemu ya mazingira duniani ambapo ni hapo Kenya, ndo headquarters zake za UNEP.
Okay.
Na pale nilienda kuperform, nilipata nafasi ya kuperform wimbo ambao walinitafuta niandike wimbo. Unajua Bongo tuna kauli, ukiwa msanii unaandika unachana Kiingereza wanasema
Kibongo bongo hii nani haiwezi fanikiwa.
kwa nini unachana chana Kiingereza, huwezi kufanikiwa na hichi Kiingereza.
Eh. Yes.
Mimi wakati natafutwa kuandika wimbo kwenye huo, waliulizwa una wimbo ambao umewahi kuimba Kiingereza, wimbo mtupu.
Ah.
Na mimi nao done.
Okay.
Nikamwambia yes, I have a song nimeimba Kiingereza wimbo mzima. Send us the song.
Yeah.
Nikawatumia ule wimbo, ndo uliofanya wakaamini okay, so this person can be able to do this job. So kumbe tunavyowaua watu wasifanye muziki ya Kiingereza, sijui niwezi jua nafasi inaweza ikapatikania wapi.
Tunawafunga kwenye kiboksi.
Tunawafunga kwenye kiboksi. Why do we do that?
Yeah.
Nadhani moja ya nyimbo kubwa kabisa za Harmonize Single Again.
Yeah, na ni ya Kiingereza hii.
Nani ya Kiingereza full on? Why do we do that?
Yeah.
So hii ilikuwa ni moja ya sehemu kubwa ambazo nimewahi kupata nafasi na niliperform mbele ya marais 15.
Wow.
Hiyo so kitu kirahisi. Yaani ukitaka kuniambia wewe sio msanii corporate, unataka niwe corporate kwa gani ndio ujue kwamba huyu msanii jamani sasa alipofikia kweli ana deserve kuitwa msanii ambaye anafanya kazi kwenye corporate world pia.
Yeah.
Yeah, so nilipata hilo ni baraza la mazingira, na uwaga wana maazimio kikawaida, wanakutana wanasema sasa kwa miaka hii hebu tufanyeni hivi kwa in this 10 years let's do this tuweze kusaidia mazingira. So walikuwa wana preach multilateralism kwenye mwaka huu ambapo ni muunganiko wa nchi mbalimbali, nations kwa pamoja, hem tupambanie. Na mimi nili represent huku nikizungumzia pia kwenye upande wa Afrika jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidia, kwa sababu vitu vingi sana tunavisikia, unajua tunavitoa kule kwao, wanaleta. Sasa how do we use them? Ndo nikapata nafasi nikatengeneza wimbo unaitwa Get in the Program, nilifanya na rapper mmoja kutokea Brooklyn, na ndo nikapata nafasi ya kuperform kwenye UNEA 6.
Kwa hiyo hawa hawakuwa marais wa Afrika peke yake, walikuwa nchi zingine pia.
Ni marais wa Afrika, nadhani mmoja ndo wa nchi
Ah, okay. Wengi walikuwa Afrika.
wengi walikuwa Afrika. Kama sikosei maybe Philippines or some kwenye nchi za Asia walikuwepo pia, na wale marais wa UN wenyewe.
Ah, yeah.
Unajua ukikaa mahali ilinishangaza hiyo, unajua ni noma.
Eh?
Chini pale kuna marais wa Afrika, alafu juu pale marais wa UN. Sasa najiuliza kwani nani ana nguvu zaidi hapa? Vitu fulani hivi vinashangaza ile, lakini ni platform kubwa sana niliwahi kupata, na yani Mungu amenibariki sana kukutana na ile sehemu yenyewe.
Yeah.
Ukitaka mimi for me, si nisha perform Ikulu, nishai kusachiwa Ikulu, nishapewa protocol za Ikulu, natakiwa ukaeje, sifanye nini. Nili hiyo kabla ya kuperform kesho yake, jana yake asubuhi, imagine asubuhi saa 2 Sisi tumeenda, wanatuambia nitavaa kitu gani kesho yake hiyo asubuhi saa 2. Wanataka kujua hadi nitakavyovaa.
Ah, waonyeshe.
Yani it was heavy.
Wow.
Yani hawakutaka utani. Walinielekeza hadi nikiwa natembea na chana. Kwa sababu wao wako hivi, tembea unyoke, upite hivi, ukae hivi, ufanye hivi, usiguse watu.
Ufanyeje?
It was very strict ile sehemu. Na ile experience ilikuwa noma kwa sababu wale watu ni watu serious, ni wasomi, ni marais, hata wakati wanaingia wanajeshi ile sehemu, wanajeshi wengi. Mimi sijawahi kukutana na wanajeshi wengi vile. Yaani kila mtu, afu kila mtu kuna wanajeshi wake, mchezo. Ile sehemu ni heavy.
Wanajeshi wa nchi tofauti tofauti. I say.
Wamekuja ambao wanasimamia watu wao, yani rais wa nchi fulani mwanajeshi huyu, sijui wa nchi fulani mwanajeshi huyu.
Yeah.
Heavy as heavy, sorry.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya nchi kuflex muscles pia pale.
Kuflex muscles, yani tumeambiwa kabisa ukichelewa hapa huwezi kuingia, kwa sababu akishaingia watu wenye sehemu yao, wewe utaingia vipi? Na wanavyoekwa, yani mimi nilipokuwa nimekaa na waface watu, kwa sababu unajua pale mbele kwa kuna marais, nyuma kote huko kuna mawaziri wa nchi mbalimbali, viongozi wakubwa. Nakumbuka Mheshimiwa Jafo pia alikuwepo.
Ah, okay.
Sasa ile sehemu nikawa na waface wale huku na waface mawaziri, sura zao unaona kabisa hawa watu wako serious na mchongo. Nikiangalia hivi marais, nikiangalia pembeni, nikasema Mungu wangu, sijui nilifanyaga kitu gani kupata hii bahati.
Ah.
I was blessed.
Sasa ni stage gani nyingine itakushangaza tena kama umeweza kuperform kwenye kadamnasi ya aina ile?
La namna ile. Sijui, labda nikipata nafasi ya kuperform Coachella.
Yeah.
Yeah. Yani sasa unajua pale aina yake ya kushangaza ni kwamba hata ulinzi ulioko pale, yani hawachukulii vitu easy kabisa. Yani ni strict, ni full on. Kwa sababu wale ni marais wa nchi, ujue.
Yeah.
Kitu chochote kitokea pale wao wana, yani obligation inakuwa ni kubwa zaidi. Mtu ambaye ndo ana represent, kwa mfano Mama Samia ndo anakuwa labda sehemu kama ile pale. Sijui kama
Lazima ulinzi uwe wa uhakika pale.
heavy sana, heavy sana. Yani heavy, heavy. Sijai kukutana na, alafu hata pia atmosphere ukiingia pale you can tell ulipoingia sio pa kawaida. Sasa sijui ni unatishika na wale walinzi au unatishika sijui wanakuwa wana maspirit yao, I don't know, lakini you can feel kwamba hapa it's too heavy jamani. Yani hii hatari.
But I think kingine na ulichoondoka nacho hapa ni kujituma zaidi, labda kusoma, ku excel zaidi, kwa sababu yale mazingira yanakuinspire.
Cause. Yanakuinspire sana yani. Alafu pia kitu kingine, vijana sasa hivi naona wanapata nafasi sana. Naona vilio vya vijana, we want to be included, inclusion, naona wanapata nafasi kubwa kubwa. Unawaona wako wengi, kwa sababu pia pale nilikuwa naona kuna baadhi ya vijana wengi ambao walikuwepo pale, na hao vijana unakuta ni age ndogo tu. Kwa mfano mimi na mdogo wangu Kevi, si ndio? Yeye ameshamaliza chuo.
Okay.
At right now he might be maybe 23, ameshamaliza na mwaka tayari nyumbani. Kwa hiyo unakuta vijana wa vile wenye age ndogo 25, 20 ngapi, wasomi sana.
Yeah.
Yani wamesoma sana, wanaelewa vitu sana. So unaweza kucommunicate nao vipi? Kwa sababu hata pale ukiwa unachana, unajua ule wimbo hauchani Kiingereza cha "Thank you Lord, my mama loves me, I am amazing." Ni Kiingereza ambacho kuna maneno magumu yanatumika mule ndani.
Uh-uh.
Hiyo mimi unaona neno multilateralism nilichukua unajua muda gani kulikariri? Kila wiki nilikuwa narudia rudia nasema mpaka jamani au nisiende kwenye hiyo show.
Hilo neno huko uliko kwenye wimbo?
Niko kwenye wimbo, hebu pata picha.
Hatari.
Sijui, yani nilikuwa nalikariri na force na force mpaka nilipate. Na hilo sio neno moja, ni Kiingereza kile kigumu ndio wao wanakielewa kwa sababu ndo kinabeba hiyo agenda. Kweli ni mazingira, tukutane kwenye Umoja wa Mataifa kwa pamoja tuungane, lakini ili hiyo kauli ionekane kwa pamoja inaitwa multilateralism. So ni maneno mazito tulikuwa tunatumia magumu. You need to learn. Hauwezi tu ukaamka kwa unajua baadhi ya vitu ikawa imeishia hapo. Climate change ni kubwa sana, you need to learn about these things. Na wale kwa sababu wako pale wanaelewa, wanasikia, wanajua unatakiwa kusema kitu gani, wanaweza kuchukulia serious au waone kabisa wewe umepotezea muda. Na mimi ile imenifundisha kitu gani kingine ni kwamba zamani nilikuwa nikipanda kwenye stage Nategemea kwa sehemu stages kama zile usikumwambia mtu yote mkono juu, mkono wa nani unamnyosha pale?
Hamna. Hamna.
Hakuna. So ndo hata kwenye live itaniruhusu mimi I'll just perform, I'll just do my music. Lakini kingine pia kilinifanya nisiishie tu kuwa mwanamuziki wa kawaida.
Yeah.
Yeah, nijifunze, nijue zaidi, kwa sababu it's not just about music. If unataka kusupport jamii, you want to be part of jamii, go deeper. Yeah.
Go deeper. Bila shaka kuna inspiration unaipata kutoka kwa Frida kwa anachokizungumza.
Oh yeah.
Ana ngoma yake mpya sasa hivi inaitwa Can I.
Can I?
Amemshirikisha G.Nako. Kiraka huyu jamaa, hamna ambacho hawezi fanya kwenye muziki.
Yani G.Nako mi ni my favorite artist duniani. Yani nikiwataja, sio Tanzania, sio Tanzania, duniani.
Sio Tanzania ama Afrika, dunia nzima
Unajua G.Nako anaweza kufanya vitu vingi sana.
sana.
Yani sijui kitu gani. Mi kuna wimbo niliwahi kusikia nikasikia eti nikaambiwa ni G.Nako amepita hapa. Nikasema, G.Nako atatua, ifike hatua, hebu relax kidogo.
Punguza kidogo.
He is amazing as an artist. So kupata nafasi ya kufanya naye kazi kwa mara nyingine tena ilinibariki sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So Can I ni wimbo, it's a love story. Na kuna namna nyimbo zako za mahaba ziko deep sana kwenye mashairi.
Yeah, ni love story.
Yani zinafikirisha sana kama Malenga ameamua kufanya kazi yake. Yani kuna namna una uandishi wako uko deep sana.
No. Thank you, thank you.
Ndivyo ambavyo unapenda pia. Ni mtu ambaye mkiwa na chat na mpenzi wako unaandika vitu vigumu vigumu au?
Amna, unajua kwenye uandishi you need to find words ambazo zinaweza zikawa poetic.
Yeah.
Zikatengeneza ushairi, watu wakaona kitu tu cha kitofauti pia kingine. Kwa mfano, one of the things ambazo nimesema ni conversation ya kawaida.
Yeah.
They say love inahitaji connection, si ndio? Nachotaka wewe ukiwa unanisikiliza upate hiyo hisia kwamba hebu na mimi mbona naweza nikakitamani hichi kitu.
Yeah.
So they say love inahitaji connection. Alafu so let's chill and have this conversation about how tuna feel tumboni. Unajuaga wanasema, mi nilikaa na that guy alivyokuwa anaongea na mimi nikapata goosebumps, nikapata butterflies.
Yeah.
So it's the same thing I'm saying on that song, tumboni vipepeo, just by sitting with you.
Yeah.
Natengeneza, I am poetic, I am trying to make you uone ushairi wangu unavyoweza kuwa mtamu kwa kutumia picha mbalimbali za vitu ambavyo unavijua lakini unaelewa pia. Alafu pia mimi nasikiliza sana stori za watu. Yaani leo hii ukakaa hapo ukanihadisia story yako wewe na Baby Sky, nikuandikie, utaamini.
Somewhere huko utakujaga upite nao sasa mtu.
Yaani nitaiandika hivyo hivyo. Utakuja tu, mbona kama na resonate sana na huu wimbo?
Ah.
No, nilikuwa nakusikiliza na nimekuchora.
Oh yeah.
Yaani napenda pia hivyo, lakini pia vitabu zamani, siku hizi ndo nasoma vitabu serious. Zamani nilikuwa nasoma sana love stories. Hata sasa hivi sometimes nasoma love stories, japokuwa siku hizi nimehamia kwenye mavitabu kama sijui How to Influence People, because I'm learning.
Yeah.
Kwa ule uandishi wa kwenye vitabu, Vingereza vyao, sijui matamshi yao, wanachokitaka kukipeleka, it's very beautiful. Na mimi nikatamani kwenye muziki wangu niweze kuandika hivyo. Yeah.
Hiyo ndo K9. Na actually production fanya na Taz, sio?
Can I?
Au Ami, Taz kafanya nini?
Production amefanya Ami. Ami Taz amemix na kumaster.
Ah, okay.
Yeah.
Ami Wave wa Switch, sio?
Wa Switch Ami Wave mnyama 2 years ujue hiyo ngoma.
Ah, ni ya muda mrefu.
We did it 2 years ago. Niliingia studio tunatafuta sound, mi na Ami tukakutana na ile sound ilikuwa kali sana, nikaipenda. Nikaambia let's do it. Siku hiyo wakati niko studio alikuwa G.Nako nje, alikuwa Joh Makini, alikuwa Switcher mwenyewe nje. Nimeirekodi tu ile verse 1. Ah, hii ngoma ni kali sana. G.Nako akaja akaingia, ina sound vizuri sana. Nikamwambia bro, do something.
Yeah.
Akaniambia basi wewe maliza, afu nikaacha nikamaliza verse zote mbili, akaja akaiweka chorus yake, nikakutana nao jukwaa. Yaani sijui hata aliwaza nini, eti can I be your jacket in the sea? G.Nako unajikuta nani in your tea, you know.
Your sugar in your cup.
Yaani ni kama alinifeel nachotaka kukisema, alafu akakienda extra na ikawa very nice.
Yeah.
Yeah.
Shout out sana kwa G.Nako kwa kuibariki Can I.
Mad love to G Nako.
Video ishafanyika?
Video bado, it's a work in progress sasa hivi tunaifanyia kazi.
Aha. Yeah.
Yeah.
So Can I itakuwa kwenye project yoyote kubwa, labda an EP au Kitu chochote mwaka huu tuna umalizaje?
Okay, so mwaka huu nina target ya live ingine. Nilikuwa nakwambia inaenda kwenye ukubwa zaidi.
Ah, okay. Anaenda kutupa gari nyingine tena kwenye live.
Yani sasa hii kwa target, kwa idea niliyoko nayo naweza kuta naenda kutupa nyumba. Mungu anisaidie kwa ambavyo ninatamani, na nikifanikisha vile ninavyotaka, Kenai itakuwa ni project ambazo ziko humu ndani na projects zingine ambazo ni mpya kabisa watu watakutana nazo, lakini zitakuwa kwenye live way.
Ah, I see. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme hiyo ndo aina yako ya kutuletea album zako, kwa sababu ile This Is Me tayari ina sifa zote za kuwa, of course nyimbo ni tano, eh?
Nyimbo ni 6.
Sita.
Yes.
EP, lakini EP iliyochangamka imepewa live performance.
Yes.
Kwa hiyo Frida hatutaki kumdai vitu kama hivyo, hatutaki kumuuliza kuhusiana na album ama kuhusiana na EP kwa sababu yeye anazifanya kwa namna kubwa zaidi.
Tayari. Yeah, of course.
Yeah.
Yeah.
So mwaka huu nyingine tena itafanyika.
Hiyo ndo target na ndo kitu ambacho tunakifanyia kazi, na the way tunaitaka najua itakuwa kubwa, yani tunachokitamani. So investment yake sio mchezo. Kwa hiyo tuko hapa tunaomba mchango. Tuungane, mtusaidie kutuchangia changia tutengeneze kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Wow, can't wait kuona nyingine.
Like,
Lakini uzuri kwamba This Is Me live bado kwa miaka mingi sana itaendelea kuwa relevant kwa sababu ule mziki uliopigwa mle.
of course.
And hizi ndo investments ambazo zinakuja kukulipa baadaye tena katika muda ambao hata utarajii.
Amen. Napokea.
Hey, I'm telling you.
Hiyo hivyo, amen.
Na kama ulikosa performance ya Friends kama ulivyokuwa unasema, kwa sababu hukuwa na cha kuonesha unaweza kushafanya live, so tayari she's ready.
Yeah. Exactly. Imagine. Yeah.
Maana yake ni kwamba fursa huwa inakuja kwa mtu ambaye amejiandaa.
Yani tena umeongea hivyo, nilitamani niwatumie ile, niwaambie jamani ili wanisaidie kurudisha ile hela.
Sasa hivi you're ready. So Frida, niseme asante sana kwa kuja hapa.
Thank you so much, bro.
So leo una show kama kawaida,
Kama kawaida nikitoka hapa naenda mzigoni.
maandalizi.
Mapambano ile ile, kombe ni lile lile, hatuachi kitu.
So akitoka hapa Frida anakuwa mtu mwingine tena. Mi nilipokuwa radio, so unajua mi wana rap pia, ila nimeacha kwa sababu imebidi nisimamie kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Sijui kwa nini uliacha. Ngoja wewe kwa nini uliacha? Ili nipate jibu la ajabu.
Ilibidi, si ndio maana nimekusifia wewe kwamba umewezaje kuendeleza vyote na vyote vina uzito mmoja. Wengi hiyo tumeshindwa kwa sababu kwanza watu waweze kuchukulia serious kwamba Sky wewe tusimulie nani mambo ya Ukraine hapa, wimbo mwachie Diamond.
Wanaona kama unatania.
So nilikuwa siwezi kupiga wimbo wangu nikiwa kwenye radio.
Yeah.
Wewe unaweza kufanya? Can you do that?
No, mimi personally naonaga siwezi, lakini kwa sababu sisi kwenye show tuko wawili, kwa hiyo yeye atapiga, watu wengine watapiga.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa sababu ametaka yeye.
Ma DJs watapiga. Mimi ngumu kujipigia mwenyewe. Nikitaka kusikiliza kweli, nitatoka tu kwenye gari, nitasikiliza nirudi juu, hamna shida.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ni ngumu sana, ni ngumu kiukweli. Ni kwamba unajitambulishaje kwanza.
Hapo ndo panakuwa pagumu zaidi. DJ lakini anaweza akapiga.
Anapiga, yes, yeah.
Ila wewe kwenye kujitambulisha, mabibi na mabwana, alo recording ngoma anaitwa Frida Amani. Wewe kula chuma.
Kula chuma hicho.
Hiyo ngumu sana. Ngumu.
Wow. Japo unajua wasikilizaji na mashabiki wako wangependa ufanye hivyo, lakini ni ngumu kiukweli.
Basi naweza leo nikajaribu. Nione nitakavyokuwa.
Itakavyokuwa. Wow.
Yeah.
Frida, asante sana kwa kuwa hapa and thank you so much kwa wisdom ambazo umezi nyunyiza kwenye interview hii.
Thank you so much, bro. Asante sana bro.
All the best.
Thank you. Bless you pia. Yani I am happy kupata nafasi hii kwa kweli.
Anytime. Na pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Narudia tena, kama nataka kusikiliza Can I hayupo YouTube, lakini kwa nini
Iko kwenye platforms zingine lakini baadaye itakuwepo.
itakuwepo.
Yes.
So Spotify, Audiomack na kwingine kote ipo. Na kuwekea link main ambayo itakupeleka kwenda kusikiliza Can I featuring G.Nako, lakini pia kwenye description pia nimekuwekea link ya This Is Me Live kuona kila alichokifanya kwenye live recording yake ambayo ni amazing sana. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We've got